Kutafuta vipi hali?
Ah, shwari.
Uko tangia kule na kutafuta kwa shida sana unanikataa.
Ah, si unajua kizuri lazima kitafutwe mjomba.
Kizuri?
Lazima kitafutwe.
Muda mrefu nasikia unapiga filimbi hii. Tafsiri ya kupuliza hii huko nje ya uwanja ni.
Ah, mjomba, yani anaitwa ni maandamano matakatifu. Yaani tunaenda kuchinja mtu vilivyo, tunamchinja atakuwa ameloa.
Anakuwa?
Ameloa.
Sawa. Hii ni nini?
Mjomba, hii ni fimbo special mwanangu, hii ni fimbo special sana hii. Hii huwezi kuziona, ndio maana nimeifunika, ni fimbo special. Nikifumua hapa mtakimbia.
Naomba ni
Nasimamisha hadi jua ile. Nasimamisha hadi jua mjomba hapa.
sawa, hapa tulipo jua ni kali sana. Hata mimi lanichoma na la kuchoma. Tusimamishie jua.
Ah, ngoja mpaka Waarabu mpira ukisha.
Sasa mpira unaisha jioni?
Mpaka Waarabu walionje ile jua. Wewe unadhani jua limekuja kizembe ile? Jua liji kizembe na vile jua lazidi. Ili lazidi. Ikifika saa 10 hapa mtakimbia uwanjani.
Naomba nishike.
Ah, hii nakupa ruhusa ushike.
Bana, mbona kama hii ni? Hizi si zile mkongojo hizo wanatumiaga wazee.
Si mkongoja mjomba, kuna hebu angalia fimbo, iangalie vizuri huko ndani. Iangalie vizuri ni fimbo huko ndani. Iangalie fimbo hii.
Mbona kama shehe mkongojo bana.
Si mkongoja bwana. Si unajua si watu wazito, si tumeaga.
Wasarasa waluba.
Ah, wasalasa bin sufuri ya Ya Ahmed.
Ahmed
Ya.
Abdulrazak
Ya.
Na kanzu kabisa mfano wa Kiarabu swafi.
Ah, hili kanzu mjomba limetoka mbali sana, limepanda ndege. La visa yake special. Tena limekodiwa, limekaa kwenye kiti chake special. Limetoka FC Nate kule.
anacheza na watu wa heshima.
Limepandishwa ndege leo kutoka Faransa mpaka hapa. Unadhani mchezo?
Sio mchezo.
Si mchezo mjomba.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haina noma, si unajua sina mambamba kama Mpenja TV. Haya.
Kwanza vipi hali?
Bwana safi, mimi mzima kabisa.
Mzima?
Kwa jina naitwa Ayubu Saidi. Ni kwanza ni mtoto ambaye wa baba wa kambo, nilikuwa naishi kwa baba wa kambo, leo nimerudi kwa babangu mzazi ambayo Danga Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu ambayo ina mbambamba, timu ambayo haina pressure, timu ambayo haina majungu, timu ambayo nimeipenda katika nafsi kwangu. Sasa nilivyokuwa kule kwa baba wa kambo, leo ikawa na leo inaniuma. Naishangilia Yanga kwenye nafsi. Sasa kwa nini naumia nafsi? Nikaona leo ngoja nije kwa babangu mzazi na sijarudi leo. Nimerudi kuanzia tarehe 19 kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Nikasema hivi kwamba si Simba akimfunga Yanga. Umeelewa vizuri bwana? Akimfunga Yanga, mimi natembea hapa kwa mguu, natembea hapa kwa mguu hadi wapi? Maenge nyumbani kwangu. Na kweli Simba kufanikiwa kumfunga Yanga. Na njia zote nazijua za makolo na wa kutoka.
Na leo ikitokea ukafungwa hapo tutembea mpaka wapi?
Leo hii sijai kuonekana mechi ya kimataifa. Nimekuja kwa babangu mzazi ambaye ndio Yanga da Afrika. Nadhani wengi wanifahamu vizuri, wanaoniona wanaweza wakanifahamu. Sijai kufeli. Mimi nakwambia Mwarabu, mimi nampiga thalatha.
Thalatha bin sufur.
Yaani nampiga thalatha bila matatizo yote. Nimekuja kurejea kwa baba mzazi na nikiwa na furaha. Kwanza GSM hana mbambamba. Yaani tajiri ambayo hana mbambamba. Hiyo sio tajiri wa mchongo, hapana. Yule tajiri hana mbambamba. Hawezi kuja tajiri, kuna tajiri upande wa pili anakuja baada ya timu kuingia kwenye makundi anafuata hela. Hiyo ni tajiri ambaye afuate hela. Yule tajiri anajua mpira, ni tajiri wa football, ni tajiri kijana, hakuna mwingine wote.
Ikitokea leo kapoteza unatembea mpaka wapi? Nataka hiyo ahadi.
Nasema hivi, Mwarabu akipata sare, natembea kwa mguu hapa na Maenge nyumbani. Mimi nakwambia.
Shehe Maenge ni wapi?
Mwarabu akipata sare leo, natembea kwa mguu hadi Maenge. Wanaonijua Maenge ni Morogoro, natembea kwa mguu.
Maenge ni Morogoro.
Mwarabu leo sare hapati.
Huyu mimi wa nyumbani. Kwa hiyo huyu wa nyumbani.
Mimi nakwambia.
Kwa hiyo namuonea huruma sana. Kwa sababu kama wa nyumbani Maenge, mimi ndio pale pale. Nimezaliwa pale, nimesoma shule ya msingi Uponela Maenge. Kwa hiyo naomba abakishe maneno ya kuongea.
Ni mbali sana.
Ni mbali sana brother. Kwa hiyo atanikimbia.
Shehe utoboi.
Nasema hivi, Mwarabu akipata sare leo, Mwarabu akipata sare, natembea hapa na mguu kwa Maenge hapa na Maenge. Natembea kwa mguu. Wananijua, njia ninazo, nazijua njia. Nilikuwa naishi kwa baba wa kambo, nilikuwa naiba njia. Naiba ujanja ujanja. Leo nimekurejea kwa baba mzazi. Zile njia zile nazileta kwa baba mzazi. Hiyo timu ilikuwa naishangilia katika nafsi. Leo nimejionyesha rasmi kwamba mimi ni mwana Jangwani, mwana da Yanga da Afrika. Kwa kweli Yanga tamu, si ukweli. Mimi sikuwa hivyo. Na wiki ya pili leo hii bora tambi hicho.
Umenawiri.
Nilikuwa napata pressure bure kule. Huko la baba. Timu ambayo ina pressure, mashabiki wenzangu hawa wa upendo, hawana tabu, ni familia yangu.
Mimi ni mdogo wao, nilikuwa naishi kwa baba wa kambo.
Vyovyote ambavyo itatokea, mimi nitakutafuta. Tuhakikishe safari yako kwenda Mahenge inatimia.
Wewe nitafute baada ya mpira.
Wewe ombea mabaya, sisi tunaombea mazuri.
Bwana vipi?
Hapana, hapana, hatuombei mabaya.
Nakwambia nitafute.
Ombea mabaya, sisi tunaombea mazuri.
Mwarabu akipata sare leo, natoka hapa kwa mguu Mahenge.
Basi mimi nitakusindikiza.
Sawa. Mwarabu apate sare.
Asante sana.
Wanakuja kwenye mechi ya Yanga wanasema kwamba sisi wana Yanga tujifunze kupita kwao. Sasa tunajifunza kitu gani? Nani aliwaambia kuna mashindano watu wanaingia kwenye mashindano kwa ajili ya kuingia makundi? Tungejifunza kwao, watuambie labda tuna kikombe tulishachukua. Timu inaingia makundi, wanasema tujifunze kitu gani? Sisi ndo tumekuja leo tunaonyesha jinsi gani ya kuingia makundi. Kwa hiyo hatuwezi kujifunza kwao kwa kufika makundi. Wangefika kwenye fainali, wangecheza fainali au wangechukua kikombe, tungesema leo tujifunze kupita kwao. Lakini hakuna sisi kitu cha kujifunza kupitia kwao.
Ikitokea leo mkafanikiwa kushinda, mkaenda na Tunisia mambo yakawa mazuri, mkifika hatua ya makundi, tuwategemea kuona fainali ama nusu fainali?
Ndio. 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 Yaani sisi tunavyoingiza hii timu unavyoiona tunavyoingia makundi, hii sisi ni nusu fainali kwenda fainali. Yaani hapo hatuwezi kusema hata tukifika robo bado tunaona sisi hamna tulichofanya. Sisi tunakwenda makundi, tunakwenda robo fainali, tunakwenda na fainali.
Makundi na kataa. Makundi nakataa.
Nawaambia hawa, wewe endelea kukataa, huwezi kukubali.
Makundi nakataa. Makundi nakataa.
Hakuna kitu unachoweza kukubali.
Sisi
Sisi hatutaki kufika makundi. Sawa shehe. Tunachowaambia hawa sisi, yani hatutaki sifa tufike makundi tuishie hapo. Sisi tunakwenda makundi, tunakwenda robo fainali, tunakwenda nusu fainali, tunacheza fainali. Na tunarudi na kikombe hapa. Kwa hiyo wao ndio watarudi sasa wajue tunajifunza au wao watakuja kwetu kujifunza. Kwa hiyo hata wao kwa sababu wao wanazungumza wanasema mshika mawili moja umponyoka, lakini sisi tunacheza yote. NBC tunachukua, Azam Confederation tunachukua, na hii shirikisho tunachukua. Wao wamekaa kusema hawa kwamba Profesa Nabi kapewa mechi, wao ndo wanampa. Sisi kocha wetu kocha ana unbeaten mechi 45. Ule profesa, sasa unazungumza kitu gani? Yaani wewe unakaa unamjaji kocha, kocha wewe unamjaji kwa lipi? Kocha unataka afanye mazuri gani afanye? Unbeaten. Wao kama wao ndio tumejizoelea. Yaani hata tukicheza leo waambie kesho tena waje tunapiga. Hata
Prediction ya magoli leo dakika 90 mangapi?
yaani leo dakika 90 au huyu Mwarabu ni goli 3 na kuendelea. Yaani hakuna ushindi wa chini ya goli 2. Ni goli 3 na kuendelea.
Sheikh, taratibu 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 taratibu. Mashabiki wengi wa Yanga ambao nimezungumza nao wanadai goli 3-0. Kila shabiki ananiambia 3-0. Haya mmeyaona wapi?
Yaani haya unajua ndio maana nimekuambiaje kufanya kosa sio kosa, ila bali kurudia kosa ndio kosa. Yaani sisi tulishafanya kosa kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo tumeshajua jinsi gani tucheze leo mechi ya nyumbani. Kwa hiyo tuna uhakika 90% katika makosa tuliyoyafanya leo tumemaliza. Position zote zenye shida leo shida hizo hazipo. Kwa hiyo leo hii ndio maana shabiki yoyote wa Yanga ukimuuliza hapa atakuambia tuna ushindi wa goli 3 na kuendelea, kwa sababu kila mtu anajua sehemu gani profesa kafanyia kazi.
Alafu isitoshe hawa wanajisaulisha. Kwanza kugombana hawachelewi. Sawa, wakishafungwa tu wanagombana. Ila mimi nina onyo moja tu. Mida mingine sisi kama sisi mashabiki wa Yanga inabidi kama ukweli mshabiki unaumia, ila tupunguze maneno. Maneno kivipi blaza? Timu kwa inaweza ikacheza, inaweza ikapata matokeo tofauti na unaokadiria. Sasa tukishapata matokeo tofauti tusiwe na maneno sana. Oh, mimi naumia, sijui nini. Hivyo unaweza kaumia kuliko Alibu aliotoa milioni yake kumchukua na Aziz Ki.
Mimi nikuulize wewe sasa.
Unaweza naongelea, mimi naongelea ukweli blaza, nisikilize. Mimi naongea ukweli. Mimi sio pambalila. Yaani sisi tukishafungwa, si ndio, au labda nini? Unabidi kidogo muda mwingine upunguze kelele. Au sio? Mpira ni matokeo. Sio unapiga sana kelele. Oh, si nimefungwa sijui nini. Sio hivyo, hana mpira huo.
Sawa, hilo tuliweke kando. Tuzungumzie performance ya hapa ndani leo. Uhakika wa kushinda mashabiki wengi wa Yanga mnao. Nataka kufahamu mpira una matokeo matatu, tunafahamu hilo. Ikitokea moja ya matokeo matatu akajitokeza hapa ilikuwa la kushinda halipo, hisia zako itakuwaje hasa wewe?
Mpira blaza kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Hiyo inajulikana kwenye mpira. Na hamna mtu anapenda kufungwa. Sawa?
Ndio maana wachezaji wanacheza wote wanajitolea kwa sababu ya nini? Washinde. Na ndio maana sisi tunashabiki tuna support tufanyeje? Tushinde. Kuna mpira hiyo ipo, lakini kushinda ni ipo. Sisi hatuwezi kufungwa blaza na timu ile. Wale blaza Warabu weupe.
Wepesi.
Sio wale blaza, nisikilize. Sisi tushakuchana hali hali kwa Mkapa hapo hapo hatuje kufungwa dakika 85 tunashinda Cannavaro. Sawa, hatujai kufungwa Eda Cannavaro inapigwa pasi na Msuva, Cannavaro anatia kichwa. Hakuna goli tano, sasa hatuwezi kufungwa.
Yanga ile ndio hii.
Blaza, hii imeongezeka. Hii balaa blaza. Hii blaza balaa.
Hii moto kuliko ile.
Hii blaza balaa. Umesikia? Blaza, kuna vitu kidogo tu.
Hii moto kuliko ile.
Kuna vitu kidogo tu. Kuna vitu hatujaweka sawa, lakini hii hapa blaza hatufungwi. Kwanza blaza, mechi 50 hujafungwa 55 au 45. Wewe una timu balaa hilo. Yaani wale wenyewe mmemsikia kocha anavyokuambia, namjua Mayele, anamjua sijui Priscilla, anamjua sijui Morocco, anamjua Aziz Ki. Kaka mwenyewe ana hofu. Jana ulimuona alivyokuwa anaongea na anatetemeka. Azabu hajaingia uwanjani, akiingia mwepesi yule blaza.
Katamka kabisa huyu Mayele miaka miwili duniani.
Blaza yule mwepesi.
Mayele Yanga
Hatufungi, mimi nakwambia yule mwepesi.
Shekhe, sogea kwa usawa, kwa usawa, kwa usawa.
Naam, ndio.
Hii timu ni miongoni mwa timu ambayo kwa kule Tunisia hairuhusu sana magoli mengi.
Ndio. Sawa.
Wametoa sare kwenye mechi nyingi. Wao wana tabia kwamba hawafungi, hawafungwi kwa safu kwenye ligi yao.
Kwenye ligi yao. Sawa.
Kwa safu yao ya ushambuliaji na safu yako ya ulinzi. Una safu yako ya ushambuliaji wewe. Unaona mnakwenda kutoboa leo kirahisi na kupata goli tatu kwa safu ya ulinzi ambayo hairuhusu magoli mengi.
Yaani Profesa Nabi kwanza hao walikotoka ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo hayo yote hayo anayajua, kashakaa, kawaangalia wanacheza vipi, wako katika hali gani na wamekuja vipi ndani ya nchi hii na tuwapokee vipi. Kwa hiyo tunajua jinsi gani tutaicheza mechi hii. Mimi nakuambia shehe, mpaka dakika 30 hawa hizo goli tatu sisi tushaziweka tayari. Yaani hakuna shaka, wazuie wafanyaje.
Wewe unanidanganya. Mara ya kwanza umeniambia dakika 45. Sasa hivi umezipunguza tena.
Nasemaje? Ndani yani kwenye 45 lazima zipite 30 kwanza. Yani dakika 30 hizo goli tatu nakuwa nishaweka tayari. Hizo 15 nda relax. Watakapokuja kipindi cha pili, yani hayo mengine ndio yatakuja, ila ndio maana nikakwambia mechi ya leo ni ushindi wa kuanzia goli tatu na kuendelea. Kwa hiyo hawa wakae nyuma, waweke container mechi ya leo, yani iwe afe kipa afe beki, tuna uhakika.
Kwenye michuano ya Champions League dhidi ya Al Hilal, hali ilikuwa nzuri kwa Yanga na kule mlitoka mmedondokea shirikisho.
Ndio.
Moja ya mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa Yanga ni wa away kule Sudan.
Ndio.
Mchezo ambao Al Hilal walipaki basi kweli kweli.
Sawa sawa.
Basi la hawa jamaa mnaweza kulifungua, una uhakika gani?
Na ndio maana nikakwambiaje shekhe, kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Shekhe, mpira huu shekhe.
Kwa hiyo kosa tuliolifanya kule Al Hilali tumejua wapi tulikosea. Na sisi shehe hatukukosea mechi ya Al Hilali. Mechi sisi tulikosea ile ya hapa nyumbani. Kwa hiyo wale walienda kupaki kule basi kutokana na matokeo ya hapa tulishakosea hapa. Kwa hiyo leo hii yani lile kosa tulilolifanya lile kwenye klabu bingwa tukaangukia shirikisho, tunataka kuwaonyesha kwamba kosa lile haliwezi rudiwa.
Kuelewa. Naomba zungumze kidogo na Faza hapa. Watu wa hekima lazima wawepo. Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Zima.
Salama.
Sijaona jezi, naona umekula kiofisa kama mtoko wa nyumbani.
Mi mnyama bwana.
Ah, wewe mnyama.
Ah, mi mnyama. Mi mnyama bwana.
Sawa.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.